Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Imani Mapambano, miongoni mwa mabondia wazuri uzito wa kati kwa hapa nyumbani Tanzania, ambaye naye tarehe 29 anategemea kucheza Januari tarehe 29 anategemea kucheza na bondia kutoka nje ya nchi katika pambano. Kusema kweli ni pambano moja kubwa na zuri litakaloacha simulizi na historia, si mchezo. Imani, mambo vipi?
Safi, mambo vipi kaka?
Kaskazi.
Kazi kazi ndugu yangu.
Ebane, tuambie inakuwaje tarehe 29?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa ninavyoongea nina afya njema, niko vizuri na mazoezi pia na kambi nishaanza. Mpaka hivi ninavyozungumza hivi. Najiandaa vya kutosha kwa ajili ya kumsambaratisha bondia kutoka Bulgaria anaitwa Pulev.
Hebu tuambie huyu bondia kama unavyoona, nadhani umeshamfuatilia rekodi zake na historia yake kimchezo, au sio?
Nimemfuatilia kweli, amecheza mechi 15, ameshinda KO 12, kashinda kwa pointi mechi 3, hajasuluhu wala hajapoteza. Na mimi nipo vizuri, nimejiandaa, zile pointi nazitaka. Ana nyota 2.5, ila kwa kambi nilionayo sasa na meneja alivyonichukua kwenda kuniweka kambi, siwezi kusema nipo kambi gani. Ila niko vizuri na niko vizuri kwa ajili ya kumsambaratisha, sababu hata mimi nyota 2.5 zile nazitaka zije kwangu, zitoke kwake nichukue mimi, yeye aweze kupulutika tena. Na niko vizuri
Kwa hiyo na wewe utampa kile kipigo kama alichokuwa umempa Kaseba, alafu baada ya hapo unampa dawa ya kumpa matibabu, kupata matibabu au?
Yaani kile kipigo cha Kaseba ni cha kitoto, maana kile anatakiwa apigwe zaidi ya kile. Maana kile cha Kaseba nilichompa Kaseba wamesema draw. Sasa ili kuepusha ile lawama kama zile anatakiwa apigwe zaidi ya kile cha Kaseba. Mimi nadhani unajua mimi ndo bingwa kwa kuwatibu watu kama hao.
Lakini Kaseba amekataa hujampiga.
Sawa.
Kaseba amesema yeye ndo kakupiga.
Ana haki ya kusema sijampiga kwa sababu si hata majaji wamempa draw. Majaji wangekuwa wametoa matokeo ya kihalali, tusi yote asingekuwepo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.